Janibu almasajida majaninakum wasibyanakum, iepusheni misikiti na wenda wazimu wenu, iepusheni misikiti na watoto zenu. Yani watoto musiwatie msikitini, wenda wazimu musiwatie msikitini. Maneno si ya Alidi, ya Mtume Muhammadi. Janibu almasajida majaninakum wasibyanakum, misikiti iepusheni na watoto wenu na wenda wazimu, wasitiwe kabisa. Sibiana ni wale watoto ambao hawajafikia hadi ya tamizi, hawajakuwa na ufahamu, hawajakuwa na akili za kujua hapa tulipo tu wapi, hapa tulipo tumekuja fanya nini. Watoto hao musiwatie misikitini mwenu. Wenda wazimu ambao hawaelewi hapa tufanya nini, kuna kusudiwa nini, kwa ajili gani, hao musiwape nafasi ya kuingia ndani ya misikiti yenu. Al-atfal, watoto ghulam vidogo ambao wako chini ya baleghe, wameshakuwa wapambanuzi, wana akili zao safi, wanajua huu ni msikiti, wanajua msikitini unakwenda kwa kuswali. Akatuelekeza namna ya kukaa nao, akasema kwanza wasimame watu wazima mbele wote, wakishamalizika wasimame watoto walio chini ya hawa wazee walio mbele. Wakishamalizika watoto wale, sasa nyuma yao wakae wanawake. Watoto wajuao twenda swali, twenda weka udhu, twenda fanya hivi, japo kwa kusimamiwa ni wazee wao, wanaamini na wanajua kwamba tukishasema Allahu Akbar tumo ndani ya swala, basi watoto hao wakae nyuma ya wazee wao. Baada ya wazee, sio wakae nao, wakae nyuma ya wazee wao. Baada ya kukaa wakimalizika wao, wakae hao watoto. Mpaka ukiona watoto unaambiwa waeke nyuma, weka mbele, ni kwamba wewe kushaamini kwamba huyu tutamaliza kuswali, atanitafuta baba yuwapi, tuondoke pamoja. Hapotei kule. Huwezi kuweka kitoto kule ujuacho, ukirukuu chatoka, hukieki kule. Ukishajua ni kirukuu kitoto hichi kitatoka kule, hukieki, huamini, utakuja kaa nacho usoni. Sasa hao ndio watoto aliosema Mtume tuiepushe misikiti na watoto wa namna hiyo. Tuwalete msikitini watoto wenye akili na upambanuzi, wakae nyuma ya wazee wao, nyuma yao wakae mama zao, watu wafanye ibada. Sasa watu wana jambo walilisikia au sijui vipi, walisikia Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja alisali akambeba Huseni, akasali naye, alisali na Huseni. Kwa hivyo kwa sababu alisali na Huseni, na mie nitakasali na Omari. Wanaingia misikitini hivyo, wakasali na Omari, yani kansali kama alivyosali Mtume. Ndio wanavyosema watu wetu wanaosali viwanjani, tukasali kama alivyosali Mtume, ila hawakujua sababu iliyomfanya Mtume akaenda sali uwanjani kwenye musalla. Sasa unambeba mtoto kashavalishwa nguo vizuri kwake kwao, unakuja naye msikitini kashakojoa, unakuja naye kashakunya, ila mkojo na mavi haupenyi kwa sababu mfungwa na nepi unzuiwa. Sasa wewe waswali, yeye ni kashanajisika, na wewe waswali wanchukua yeye akugusa wewe, wewe unanajisika. Kwa sababu gani? Umebeba najisi. Lakini kungusana na barakati kwenye safu, naye kanajisika safu nzima. Tumeelewana? Sasa huyu Hasani na Huseni, huyu Huseni aliyebebwa wakati Mtume nyumba yake ilikuwa msikitini. Msikiti ndio nyumba ya Mtume, ilikuwa na chumba tu. Huseni alitoka kutoka ndani ya chumba akaja kwa babu yake. Babu yake akamuona Huseni yuaja, kashavalishwa vizuri, hana tatizo lolote.
Akakibeba kisende vuruga sala za watu, akawa akidhibiti ili kisende huko, maana hakujua je Huseni ataishia wapi. Akakibeba akasali nacho Mtume sallallahu alaihi wasallama, kikiwa tahara, hakina nepi, hakina sijui dude gani lile mnaloliita pempasi, akasali naye. Kwa hivyo mimi nawaelekeza, mimi nawafundisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alibeba mtoto, lakini alimbeba kwa namna hiyo. Hutoki naye nyumbani ukasema enda beba, utakosa khushu'. Hata akiwa tahara utakosa khushu'. Wewe khushu' huna, hutashughulika na swala, utashughulika na mwanao. Ima utashughulika naye asijemharibia mtu sala, mtu atakasujudi kashakwenda kaa yeye atasujudi wapi? Kwa hivyo utamlinda ili asende haribu swala ya mtu, waharibu yako. Sasa maelekezo ya kuja na watoto misikitini ni hayo niliyokuelezeni. Maelekezo ya kuja na watoto misikitini ni hayo. Hata sababu ya wenzetu wanaosema sali kama alivyosali Mtume. Mtume alisali uwanjani, wakati ule alisali kwa dhiki. Msikiti wake Madina ulikuwa mdogo, watu walio akisali nao ni wengi, hawatoshi, akatoka nao nje akasali nao. Lakini ikiwa mwatosha kusali msikitini, ni kheri musali msikitini kuliko kwenda kusali kwenye viwanja. Ni kheri muswali ndani ya msikiti, maana misikiti ndiyo iliyotengenezwa spesheli kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya sala. Hajazungumzia majangwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yote matatu kayazungumza kwa ajili ya msikiti. Sawa, kwa ajili ya msikiti. Kwa hivyo tujirekebishe, maana sisi kila siku tunatakiwa tujitengeneze. Ukiwa hili hulijui, kesho ukilijua unaachana nalo. Lakini ukiwa hulijui na ukiachwa, na kesho utalifanya, na mwenzio ataiga, na mwenzio ataiga, na mwenzio ataiga, mwisho wake mtajajikuta nyote msikiti nzima mwenda mkicheza kina mkirudi.